Ilivyotambulishwa hapa, waendesha bodaboda, waandishi wa habari, waalikwa wengine wote, stakeholders, nimewasikia watu mbalimbali hapa wametajwa, watu wa huduma na watu wengine. Habari za wakati huu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Awali ya yote na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa asubuhi hii ya leo, na kwa wale ambao naona imeshaingia mwezi wa pili, lakini sio mbaya pia tukatakiana heri ya mwaka mpya huu wa 2024. Pia ninapenda kuwakaribisha sana tena kwenye semina hii muhimu iliyoandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa wadau wa sekta hii ya mawasiliano, ambayo inafanyika kama sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya Siku ya Usalama Mtandaoni, yani Safer Internet Day, ambayo ni mpango wa kimataifa ulioanzishwa mwaka 2004 kwa lengo la kuhamasisha matumizi sahihi na salama ya mtandao wa internet. Siku hii ambayo huadhimishwa siku ya Jumanne ya pili ya mwezi wa Februari kila mwaka. Nianze. Sawa, napenda kuwakaribisha katika semina hii muhimu iliyoandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa wadau wote wa sekta ya mawasiliano inayofanyika kama sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya Siku ya Usalama Mtandaoni, yaani Safer Internet Day, ambayo ni mpango wa kimataifa ulioanzishwa mwaka 2004 kwa lengo la kuhamasisha matumizi sahihi na salama ya mtandao wa internet. Siku hii huwa inaadhimishwa kila Jumanne ya pili ya mwezi wa Februari ya kila mwaka na huunganisha mamilioni ya watu wote ulimwenguni kwa kuhamasisha matumizi sahihi na salama na yenye tija kwenye mtandao. Semina hii ni kielelezo dhahiri cha hatua zinazochukuliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika kuhakikisha elimu ya matumizi sahihi na salama ya mtandao na ili kuwafikia wadau wote wa sekta ya mawasiliano ambayo ndiyo rasilimali muhimu katika kujenga uchumi wa kidijiti ambao ukuaji wake unategemea sana matumizi chanya ya teknolojia. Dira ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni kuwa na jamii iliyowezeshwa na huduma za mawasiliano kwa kuhakikisha usimamizi wa huduma ya mawasiliano unaoleta ustawi wa jamii ya Watanzania. Tunataka kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano, na hapa napenda nisisitize mambo inaakisi mambo matano. Kwanza, huduma hizi zinapatikana kila mahali nchi nzima, mpaka kwenye visiwa upande wa baharini, lakini na upande wa maziwa, mpaka kwenye mipaka yetu kabisa, kwamba kila mahali huduma ya mawasiliano inapatikana. Na kwenye hili mtakuta tuna fanya kazi kwa karibu sana na UCSAF, lakini na wadau wengine kuhakikisha kwamba yale maeneo yote ambayo yalikuwa hayafikiwi na huduma yanafikiwa. Pili, tunataka kuhakikisha kwamba huduma hizi ni bora, zina ubora wa hali ya juu. Tatu, tunataka kuhakikisha kwamba huduma hizi ni nafuu na zimwezeshe kila Mtanzania aweze kunufaika nazo. Lakini nne, ambayo ndio linatukutanisha hapa leo, tunataka tuhakikishe kwamba huduma hizi ni salama. Lakini tano na la msingi kabisa, huduma hizi basi ziweze kubadilisha maisha ya Watanzania chanya, zilete tija kwenye shughuli zetu za kiuchumi, za kijamii, na za kimaendeleo. Kwa hiyo isiwe tu kwamba unatumia hizi huduma za mawasiliano, bali pia tuone unabadilika chanya kutoka mahali ulipokuwa mwanzo kwenda mahali pengine. Tunaamini kwamba mabadiliko ya kila mmoja wetu alipo, uwe unaendesha bodaboda, uwe ni mama ntilie, uwe uko sokoni, uwe uko ofisini, kwa pamoja yatachagiza ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ndugu washiriki, kama ambavyo mnashuhudia katika miaka ya hivi karibuni, kumekuwa na maendeleo makubwa sana kwenye sekta hii ya mawasiliano duniani, lakini na hapa nchini. Jamii kubwa ya Watanzania kote mijini na vijijini imefikiwa na huduma hii ya mawasiliano, na nataka kuamini wengi wetu tumekuwa tunafuatilia taarifa ambazo huwa tunazitoa kila robo ya mwaka. Taarifa ya mwisho tumeitoa robo ya mwaka ambayo inaishia Desemba, inatuonyesha kwamba watumiaji wa internet kwenye nchi yetu wamefikia takriban milioni 35.8, na idadi ya simu janja ambazo zina uwezo wa kuwa mtu anaweza akatumia internet nazo zimefikia milioni 19.8. Takwimu hizi zinaonyesha uthibitisho wa ukuaji mkubwa wa matumizi ya internet. Mtaona kwenye zile takwimu kwamba laini za simu zimefikia karibu zaidi ya milioni 70, na ukiondoa hizi smartphone ambazo ni milioni 19.8, manake tuna laini 51 milioni plus. Hizi bado ni future phone ambazo haziwezi zika access internet, na tunataka tufike mahali hizi zote ziweze zikawa zinaweza kupata matumizi ya internet, yani kuanzia 3G kwenda mbele. Upatikanaji na unafuu wa huduma mbalimbali za mawasiliano nchini ni uthibitisho tosha kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipanga vyema kuandaa mazingira bora na wezeshi katika jamii ya Tanzania na kuandaa Watanzania kushiriki ipasavyo kwenye uchumi wa kidijiti. Mazingira haya yanaboresha utoaji wa huduma za jamii, kuwafikia wananchi wengi zaidi mjini na vijijini, kuzalisha ajira, kuongeza pato la taifa, kufungua fursa mpya kwa ajili ya maendeleo endelevu ya kiuchumi wa kijamii kwa nchi yetu na hivyo kuboresha maisha ya kila Mtanzania. Ndugu washiriki, katika zama za maendeleo ya teknolojia ya kidijiti, kila mmoja wetu ana nafasi muhimu ya kuhakikisha kuwa anga la mtandao ni salama kwa kuzingatia matumizi sahihi na salama yanayoleta tija kwa kila mtu binafsi, jamii zinazotuzunguka na taifa kwa ujumla. Hivyo elimu endelevu ya matumizi ya teknolojia hizi za kidijiti ni muhimu sana. Pamoja na faida nyingi zitokanazo na TEHAMA, tuna wajibu wa kuendelea kuelimishana, kwani kuna baadhi ya watumiaji wanatumia fursa hii ya TEHAMA pamoja na fursa nyingine zinazoletwa na TEHAMA vibaya kwa kufanya uhalifu, na hivyo tuna wajibu wa kuwadhibiti, lakini pia kuwaelimisha na hao wachache ili waendelee kutoka kwenye kundi la kufanya sehemu ya mtandao kuwa si sehemu sahihi, waweze kutoka kwenye kundi hilo na kunufaika zaidi na TEHAMA. Teknolojia inatupa fursa nyingi sana kama vile ajira, kuanzisha biashara mtandaoni, kufanya malipo mbalimbali, kupata huduma za afya, kushiriki mafunzo mbalimbali. Wewe mtandaoni ukiingia unaweza ukapata kila kitu. Unaweza ukaongeza ujuzi wako, unaweza ukaongeza umahiri kwenye eneo unalopata kipato, unaweza ukaongeza ubunifu. Kama wewe ni mwanafunzi unaweza ukajifunza. Kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ukiingia umejipanga, kuna uwezekano mkubwa sana wa kubadilisha maisha yako. Lakini sambamba na hayo, teknolojia ya kidijiti pia inatuwezesha kuunganika, kuwasiliana kwa haraka kupitia mitandao ya kijamii, pamoja na kuwa chanzo kikuu cha habari mbalimbali zinazoelimisha Na kuburudisha. Kwa kutumia mtandao, tumeshuhudia dunia kugeuka na kuwa kama kijiji, kuwa na watu wanaweza kujua mambo yanayotokea kila kona ya dunia kwa wakati na kwa muda mfupi sana. Bodaboda anayetumia TEHAMA anawafikia wateja wengi zaidi kuliko yule ambaye hatumii fursa hiyo au yule ambaye anatumia fursa hiyo vibaya. Na mama ntilie pia anayetumia TEHAMA ana tofauti kubwa sana na yule ambaye hatumii TEHAMA. Na utakuta hata ukuaji wa biashara za watu hao wawili ni tofauti sana. Hivi siku za karibuni tumeweza kukaa pia na watoa huduma, lakini pia na wadau mbalimbali kuchagiza na kuongeza kasi ya utoaji au kuwezesha umiliki wa simu janja ili kila mtu aweze kunufaika na fursa hii inayoletwa na TEHAMA na hasa matumizi ya internet. Ndugu washiriki, wapo baadhi ya watumiaji wa mtandao ambao hutumia vibaya kwa kufanya matukio ya utapeli, kuiba taarifa binafsi za watumiaji wengine kama vile picha au majina na kuyatumia kujinufaisha kwa njia isiyo salama ya ulaghai na kufanya vitendo vya unyanyasaji. Hata hivyo, imebainika kuwa watumiaji kwa kiasi kikubwa ndio wanaochangia kufanikisha matukio mengi yanayohatarisha usalama wao pia mtandaoni. Kwa tuna watu ambao wao ni wahalifu, lakini tuna watu ambao wao sio wahalifu, ni watumiaji wazuri tu wa mtandao, lakini katika kutumia ule mtandao bila kujua jinsi sahihi ya kutumia, anajikuta pia anaingia matatizoni au anasababisha matatizo kwa watu wengine. Hii ni kutokana na aidha kuwa na uelewa mdogo wa matumizi sahihi ya TEHAMA au kutokuzingatia kanuni za kiusalama au kanuni na maelekezo ya matumizi salama ukiwa kwenye mtandao. Hivyo ipo haja ya kutoa elimu endelevu ya matumizi bora na salama ya TEHAMA na mtandao ili kuepuka athari ambazo mtu binafsi au jamii au kikundi cha watu kinaweza kupata wakati wanatumia TEHAMA katika shughuli zao za maendeleo. Swala la matumizi salama ya mtandao ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa muktadha huo, ni vyema kila mdau ikiwa ni pamoja na mashirika binafsi, taasisi za elimu, wanafunzi, watoa huduma za mtandao na jamii kwa ujumla kushirikiana ili kuhakikisha mtandao ni mahali salama. Ndugu washiriki, ni imani yangu kuwa kupitia semina hii mtaenda kuwa mabalozi wazuri wa matumizi sahihi na salama ya mtandao pamoja na kuchangamkia fursa chanya zinazoletwa na teknolojia hii za kidijiti kwa manufaa yetu binafsi, jamii inayotuzunguka na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, mwisho napenda kutoa wito kwenu kuendelea kujielimisha juu ya masuala ya mawasiliano kadri teknolojia zinavyobadilika ili kuongeza weledi wa matumizi bora na salama na juhudi za bidhaa za mawasiliano ikiwemo mtandao wa internet. Hivi siku za karibuni mmetusikia tukizungumza na tukielimisha zaidi kuhusu uanzishwaji wa klabu hizi za digitali kwenye shule zetu zote kuanzia shule za awali mpaka shule za sekondari. Mtakumbuka kwa mfano tulikuwa na mkutano mkubwa tu unaohusu walimu wakuu wa nchi nzima ulifanyika Mwanza. Lakini mkutano mwingine ambao ulifanyika kwa walimu wakuu kwa upande wa Zanzibar ambao ulifanyika Pemba, tulizungumza sana kuhusu swala hili. Nia yetu iko pale pale, kuongeza jitihada za kuwa tuna kizazi ambacho kina uelewa mzuri sana juu ya matumizi sahihi ya TEHAMA, lakini na kuandaa wanafunzi na kizazi hiki kunufaika ipasavyo na uchumi huu wa kidijiti.
Klabu zile ni sawa na klabu nyingine tu ambazo tulikuwa nazo wengi wetu mliokaa hapa miaka ile ya nyuma, ambazo naamini nyingi bado zinaendelea hadi sasa. Klabu za hesabu, klabu za Kiingereza, klabu za physics na kadhalika. Tumeongeza klabu ya kidijiti ili tuweze kukuza jamii ambayo iko tayari kushiriki kikamilifu kwenye uchumi huu wa kidijiti. Lakini kushiriki kikamilifu kuna maeneo mawili, kuna maeneo hili la matumizi, lakini kuna maeneo ya sisi pia kuwa sehemu ya ujenzi huo wa uchumi wa kidijiti, ikiwa ni pamoja na kuwa na wahandisi wanaoweza kujenga mifumo na mitandao hii ya internet ambayo wote leo tunaendelea kunufaika nayo, badala ya sisi kuwa ni watumiaji tu wa vitu ambavyo na mifumo ambayo inatengenezwa kutoka nje. Hivyo nitoe rai kwa washiriki wote kufuatilia vizuri kwa karibu tovuti yetu kupitia tovuti yetu ya TCRA, yani www.tcra.go.tz, lakini na kurasa mbalimbali za kijamii pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunaendelea kuyaendesha kwenye nchi yetu ili kuhakikisha kwamba matumizi ya TEHAMA yanaleta tija iliyokusudiwa. Na hii itatuwezesha kupata taarifa mbalimbali za sekta ya mawasiliano pamoja na elimu ya matumizi salama ya mitandao na vidokezo vingine ambavyo ni muhimu kuvijua katika maisha yetu ya kila siku. Mojawapo ya mfano ni hii taarifa ambayo nimeizungumza, ambayo huwa tunaitoa kila baada ya siku 90, inayoonyesha mwenendo wa sekta ya mawasiliano nchini, lakini pia ambayo inatoa taarifa ambazo tunaamini kwamba ukizisoma vizuri zinafungua fursa nyingine kwa kila kitu ambacho unakifanya kulingana na ni eneo gani ambalo unalifanyia kazi katika maisha yako ya kila siku. Tutumie mawasiliano kujiletea maendeleo, na naomba niseme kuwa semina hii sasa imefunguliwa rasmi na karibuni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana.